Ili ufanikiwe sana ni lazima kuchagua jina jema. Ili ufanikiwe sana ni lazima uchague jina jema. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili ufanikiwe sana ni lazima uchague jina jema. Na tunapozungumza majina, tuna ile kawaida na tamaduni ya kupeana majina kulingana na matukio yaliyoambatana na kuzaliwa kwetu. Tunapeana majina kulingana na tamaduni, matukio yaliyoambatana na kuzaliwa kwetu. Kila mtoto ulimpa jina lake kulingana na mazingira yake, na wengine waliopewa majina mabaya tunafikiri kwamba maisha yao yatakuwa mabaya. Na Yesu aliona hilo mapema, akaamua kutusaidia kutupa jina moja tu jema, alafu tuondokane na majina mengine yote mabaya. Bwana asifiwe. Kuna jina huwa silisahau kichwani, nililiona zamani kati ya 2009 hadi 2011. Nililiona kwenye ubao wa matangazo ya shule moja kule Mbeya tulipokuwa tumekwenda kwenye huduma, na lile jina ni la ajabu kidogo. Mtoto anaitwa Matatizo, alafu ubini wake Lazima. Matatizo Lazima. Nikawa najaribu kupiga picha kwamba hawa wazazi kwa nini walifikiri kumpa huyu mtoto hilo jina mpaka leo, kwa sababu sasa sikumuona mtoto mwenyewe, nimelikuta liko kwenye notice board ubaoni katika majina ya watu darasani, Matatizo Lazima. Lakini baadaye ninapojifunza na kuja kugundua kwamba anaweza kuwa anaishi maisha mazuri sana ikiwa tu anamwamini Kristo, ikiwa tu amechagua jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yawezekana wazazi walishakosea siku nyingi sana, wakakupa jina ambalo kwa kweli maana yake sio nzuri. Na unaweza ukawa umepewa jina lenye maana nzuri, rich man, lakini usione hata huo utajiri. Una jina la utajiri, bilionea, lakini hauoni huo bilionea. Wengine wenye majina mengine huko ndo wanakuwa mabilionea. Kwa hiyo inategemeana na kiwango chako unachokaza kumtumikia Mungu, kulitumikia jina jema. Bwana asifiwe. Ukisoma Mithali sura 22, Mithali 22 aya ya kwanza hadi ya 4. Mithali sura 22 aya ya kwanza hadi ya 4. Mithali sura 22 aya ya kwanza hadi ya 4. Tanisaidia kusoma kwa sauti yale maneno yenye rangi ya njano. Anasema hivi: heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, neema kuliko fedha na dhahabu. Yaani ni heri kulichagua jina jema kuliko mali nyingi, kwa sababu mwisho wa siku mali tunaziacha, lakini jina hili bado tutaendelea kuwajibika nalo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni afadhali sana, ni heri sana mtu akachagua jina jema, na tunalo moja tu, hatuna jingine. Tumepewa jina moja limfaalo mwanadamu kwa wokovu, ni jina la Yesu. Sio kwamba niwe na jina jema la kwangu la kuitwa. Heri kuchagua lile la kuzaliwa, uchagui, unajikuta unalo, lakini sasa hivi unao uhuru wa kuchagua jina la kulitumikia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni heri kwako uchague jina jema kuliko mali nyingi. Kama tutatanguliza kutafuta mali kuliko kumtanguliza Kristo, kuna mahali hapo tutapotea. Angalia cha ajabu sana, aya ya pili anasema tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Yaani mwisho wa siku tuwe navyo vingi au vichache, mahali tutakapokutana ni pamoja, wote tutazikwa. Bwana asifiwe. Sasa huku una nini? Jina gani linakuleta? Au utakuwa kama yule bwana mjinga wa tenzi kwamba umeenda bila cheti ukitumai kuingia? Na cheti chetu ni utumishi wetu kwa jina la Yesu. Jina la Bwana lihimidiwe.
Yaani tajiri na maskini wote watazikwa kwenye kaburi la futi 2. Hata huo umenunua ekari 100,000, siku ukifa hatupimi eka 10 kwamba ulikuwa nazo nyingi, tuchimbe kaburi eka 10 ndio tukufukie. Tunapima futi 2 huku kwingine tuachie sisi tugawane. Sote tunakutana wapi? Pamoja. Sasa nini kinafaa sana? Ni jina gani ulikuwa unalitumikia mpaka tutakapokutana pamoja? Awe mtu maskini au tajiri, jina alilochagua ndio linampa uhai baada ya kufa. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema hivi, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali mjinga huendelea mbele wakaumia. Mwenye busara anasema pale pana mabaya nakwepa. Unasema yani huyu hata hafai, eti anashindwa kwenda pale. Mwingine anasema mimi ngoja niende tu hivyo hivyo, kajikwaa, pum, kaanguka chini. Kwa hiyo lazima tuwe na busara, tuchague jina lililo jema. Anasema thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Yaani sisi tunafikiri kwamba tukija ibadani Jumapili kumtumikia Mungu na kumwabudu kwa roho na kweli, tutapoteza kwenye biashara. Tunafikiri kwamba tukija leo jioni hapa tukaacha biashara zetu tutapoteza. Kumbe thawabu ya kufanya hivi ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Jina la Bwana lihimidiwe. Mara nyingi tumefikiri kwamba tukienda kwenye jina la Yesu kuabudu, kuimba, kufanya mazoezi ya hivi na vile, vyote vinavyohusiana na Kristo, tunafikiri huwa tunapoteza. Kumbe ndio tunajitengenezea utajiri na heshima. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Angalieni discipline ya watu wengine wanapoabudu miungu yao, wanavyokuwa tayari kuacha yote walionayo, alafu wanaenda kwenye ibada. Hiyo ndiyo discipline ambayo sisi tunapaswa kuwa nayo. Tuwe tayari kuacha vitu vingine vyote tumfuate Kristo. Inapofika saa ya ibada, tuwe watu wa ibada, tumwabudu Mungu kweli kweli. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Tumwabudu Mungu kikamilifu kabisa. Tusipoteze muda wetu kwa kutoabudu kikamilifu, tukifikiri tutajenga yale tunayoyashikilia. Jina la Bwana lihimidiwe. Nataka nikuonyeshe moja ya makanisa ambayo yalikuwepo kwanza. Mungu analipa baraka nyingi kwa sababu hawajalikana jina la Yesu. Wameng'ang'ana kulifuata jina la Yesu kikamilifu. Kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya 7 hadi ya 13. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya 7 hadi ya 13. Ufunuo sura ya 3 aya 7 hadi ya 13. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo maneno anenayo yeye aliye mtakatifu aliye wa kweli. Anaposema na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia, anasema kwa mchungaji, maana ilikuwa ukitaja moja kwa moja atapatikana auawe. Kwa hiyo tunaweka address ambayo mkikamata barua zetu hamtaweza kumfikia muhusika, lakini sisi wenyewe tunajuana kwamba hapa anaandikiwa mchungaji Morice Mapundi wa St. Joseph Ngaramtoni, lakini imeandikwa kwa malaika aliyepo Ngaramtoni, ili ikikutwa huko mimi nisije nikakatwa kichwa. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Yohana anapoandika hizi nyaraka aliandika kwa kuficha, kwa sababu alikuwa anaziandika kutoka gerezani, zinatakiwa zitoke ziende ziwafikie wahusika, na ili zifike salama lazima ufiche address yake. Bwana asifiwe. Anasema hivi, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afunguae, naye afunga wala hapana afunguae. Alafu anasema hivi katika aya 8, na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Tusome wote kwa sauti ya maneno. Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako Wala hapana, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa nini anapewa mlango huu? Amefunguliwa mafanikio ambayo kamwe hayatakoma. Hakuna mwanadamu atakuja kuzuia kwamba hii nyumba isifanikiwe, hili kanisa lisiendelee. Kwa nini anapewa mlango ulio wazi? Angalia sababu. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, yani wala hata tukikuangalia huna nguvu ya kutosha, nguvu zako ni kidogo, nawe umelitunza neno langu. Katika hali yako hiyo hiyo ya udhaifu na nguvu kidogo, umekubali kulitunza neno langu. Kwa sababu hiyo ninakupa mlango ulio wazi. Alafu anasema hivi, wala hukulikana jina langu. Maana yake popote alipoenda, ili kanisa lilikuwa linasema jina la Yesu tu. Kwa sababu hiyo Mungu akawafadhili, akawapa mlango wazi, mambo yafanikiwe, mambo yaende vizuri. Wamechagua mambo mawili tu, mioyo yao imekuwa ni bank account ya neno la Mungu, alafu vinywa vyao vimebaki kulikiri na kulitamka jina la Yesu. Ukitaka ufanikiwe sana kwenye haya maisha, chagua kulitumikia hili jina jema. Popote unapokuwa kwenye maisha yako, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, nyumbani kwako, chagua kulitumikia hili jina jema. Utaona neema ikikufunika kwa namna ya ajabu. Utaona baraka inakufunika kwa namna ya ajabu. Tujiulize swali, kwa nini unafanya biashara? Kwa nini unaingia ofisini? Ikiwa unaingia ofisini kwa ajili ya jina la Yesu, Yesu atakutunza huko ofisini. Yesu atakufanikisha huko ofisini. Ukiwa unaingia kwa ajili ya watoto wako, hawataweza kuja wakati wa taabu, lakini Yesu anaweza kuingia mpaka ofisini wakati wa taabu yako. Ikiwa unafanya kazi yako, biashara yako kwa ajili ya jina la Kristo, ataingia mpaka kwenye biashara yako. Lakini ukifanya kwa ajili ya mke, kwa ajili ya mume, utajikuta kuna mahali unakwama na hawawezi kukusaidia, na pengine wao ndio wakawa wa kwanza kukuumiza. Jina la Bwana lihimidiwe. Kanisa hili limepewa mlango ulio wazi kwa sababu moja tu, mbili tu. La kwanza, kulitunza neno. Ya pili, kutolikana jina. Angalia sasa hivi sisi tunavyoona aibu kumtamka Kristo. Yaani kuna mahali unajisikia tu aibu. Unaona kabisa hapa kuna mtu ulitakiwa umwambie, Bwana, ili tatizo ulilonalo ni rafiki yako ofisini, ili tatizo ulilonalo njoo mchungaji wetu atakuombea, lakini unaona aibu. Bwana, hayo maisha unayoishi wewe ungempokea Kristo, maisha yako yangekuwa na amani. Unakaa unafikiria, unasema nikimwambia atanionaje? Tunalionea aibu jina. Kumbe tungekuwa hatuna aibu tukalitumikia jina, mafanikio yangekuwepo, mlango ungekuwa wazi. Angalia maneno mazuri haya, anasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Hata hao na waweka chini ya milki yako. Bwana asifiwe. Anasema hivi, tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako. Kwa nini? Umelitunza neno hukulikana jina, na kujua ya kuwa nimekupenda. Yaani hao wanaokutazama nje waharibu maisha wataona kwamba Mungu amekupenda. Watajua wao wenyewe kwa fahamu zao kwamba Mungu amekupenda, kwa sababu watakutana na vitu vinavyoonyesha namna Mungu alivyokufunika kwenye maisha. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Aya ya 10 anasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kwa kuwa na kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Anasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Maana yake ameingia mahali ambapo hakuna kugeuka nyuma. Ataendelea kufanikiwa, ataendelea kushinda, ataendelea kufurahi. Anasema nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe, lile jina jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo Mungu anavyotukusudia tuwe ikiwa tutalitumikia jina. Nataka nikupe mfano dhahiri wa kwenye Biblia, uone namna ambavyo sisi tunakuwa na hofu kwamba nikimtumikia Kristo nitapoteza.
Alafu uone mtu aliyekubali kulikana jina lake ili ainue jina la mtu mwingine na namna Mungu alivyombariki kwenye maisha yake. Kitabu cha Rutu sura ya 4. Rutu sura ya 4. Kitabu cha Rutu sura ya 4. Rutu sura ya 4. Tutaanza aya ya kwanza hadi ya 22. Kabla sijasoma aya hizo, nikupe habari ambayo ipo kutoka kwenye sura ya kwanza mpaka ya tatu kwa kifupi sana. Rutu ni mkwe wa Naomi. Naomi alikuwa Mwisraeli aliyekimbilia kwenda Moabu kwa sababu ya njaa, na kule alikuwa na vijana wawili, wakaoa Orpa na Rutu. Alafu mume wake akafariki na vijana wake wawili wakafariki. Kwa hiyo akabaki na hawa wanawali wake wawili. Akawaambia, kwa kuwa nimezeeka sina namna ya kuwatafutia mume, kwa sababu ilikuwa kanuni ya Israeli kwamba ukimuoza kijana wako msichana, ikiwa kijana amefariki, basi unawajibika kuhakikisha huyu binti anaolewa, aidha kutoka kwa watoto wa uzao wako au ndugu walio karibu ndio wamuoe, na wakimuoa wanasimamisha jina la marehemu, sio jina la huyu anayemuoa tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Naomi baada ya kusikia Israeli chakula kimerudi, akarudi. Anaporudi ndio anawaambia wale wadada, nyinyi bado vijana, mnatakiwa muolewe, mimi nawapa ruhusa, nendeni kwenu, mkipata waume sawa. Mimi nimezeeka, sina mtoto, hata nikipata mume leo sitapata mtoto, na hata akipatikana hamtaweza kusubiri mpaka akue, kwa hiyo muwe huru. Mmoja akasema sawa. Rutu akasema hapana, mimi naenda na wewe hivyo hivyo na uzee wako. Wakiwa wamefika kwao katika mahangaiko ya kazi na huku na kule, Naomi ndio anakumbuka, mbona nina ndugu wa karibu anaitwa Boaz. Kwa hiyo akamfundisha huyu msichana taratibu za kimila za kumwendea Boaz, ampe taarifa kwamba wewe ndio unapaswa kunioa mimi. Sasa alipoendewa Boaz, Boaz anakumbuka Naomi amesahau kwamba kuna ndugu wa karibu zaidi kuliko mimi. Ndio anamfuata yule ndugu wa karibu ampe taarifa kwamba kuna mji unatakiwa kuununua. Kwa hiyo tuangalie habari ilivyokuwa. Rutu sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 22. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema, basi Boaz akakwea kwenda mpaka langoni, akaketi pale, na tazama, yule mtu wa jamaa aliyekuwa karibu, ambaye Boaz amnena, akapita, naye akamuita, haya wewe, karibu uketi hapa. Naye akaja akaketi. Kisha akatoa watu 10 miongoni mwa wazee wa mji, akawaambia, ninyi nanyi ketini hapa. Wakaketi. Kisha akamwambia yule jamaa huyo Naomi aliyerudi hapa kutoka nchi ya Moabu, anauza sehemu ya ardhi aliyokuwa nayo ndugu yetu Elimeleki. Elimeleki ni mume wa Naomi. Anasema hivi, nami ilikuwa nia yangu nikujulishe wewe na kukuambia uinunue mbele ya hawa waliopo na mbele ya wazee wa watu wangu. Kama wewe utaikomboa, haya uikomboe, lakini kama hutaikomboa uniambie ili nijue mimi, kwa kuwa hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi. Naye akasema, nitaikomboa mimi. Angalia sasa hatua ya pili ambayo wengi tunaiogopa. Ndipo Boaz aliposema, siku ile utakapolinunua shamba mikononi mwa Naomi, unamnunua Rutu pia, huyu Moabu mkewe marehemu, ili makusudi umuinulie marehemu jina katika urithi wake. Jamaa akapiga macho. Basi yule jamaa aliyekuwa wa karibu akasema, mimi sitaweza kulikomboa kwa nafsi yangu, nisije nikauharibu urithi wangu mwenyewe. Basi haki yangu ya kulikomboa ujichukulie wewe, maana mimi sitaweza kulikomboa. Nafsi zetu tunataka kuzitumikia hizi. Anasema sababu ambayo itanifanya nisilikomboe, nisije nikaharibu urithi wangu mwenyewe, nisije nikapoteza nafsi yangu. Na Yesu anasema asiyekuwa tayari kuipoteza nafsi akubali kwanza kujikana, ndipo anifuate. Na kanuni yake ilikuwa ni nyepesi tu. Bwana, nimezishika amri zote. Anasema uza ulivyo navyo, Wape maskini kisha unifuate. Kuuza ulichonacho maana yake umeondoa umiliki wako kwenye kile kitu, unampa mtu mwingine amiliki. Ukichukua ile fedha ukampa maskini, hanaga muda wa kumsifia mtu. Maana yake umejipoteza kabisa, wewe umeisha, haupo tena kwenye kumbukumbu. Maskini unampa leo sahani ya ugali, kesho haji kusema asante, anaomba nyingine, kana kwamba jana hamkukutana. Angalia wale wanaoomba barabarani, hata hakumbuki sura yako, hata hakumbuki gari yako, atagonga tena kioo, saidia 200, saidia 200. Na jana yawezekana ulitoa 10,000 ukampa. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia wape maskini. Ukiwapa matajiri huku mtaendelea kusifiana, kusifiana, wape wale. Wakishapotea wamepotea, kesho asubuhi watarudi hapa, hawakujui kwamba uliwasaidia. Maana yake alikuwa anataka mtu ajikane kabisa. Sasa huyu ndicho anachoogopa na ndicho sisi tunaogopa. Biashara yangu itakuwaje nikienda leo ibadani? Hili litakuwaje nikiingia leo ibadani? Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Angalia mambo yanatokea. Aya ya 7. Basi hii ilikuwa desturi zamani za kale katika Israeli. Naomba ulishike hilo neno kwamba ilikuwa ni desturi zamani za kale katika Israeli. Asitoke mtu hapa akasema mimi nimekurithi wewe kwa sababu kaka alishafariki. Sasa hivi haturithishani, ni desturi ya zamani. Bwana asifiwe. Anasema kwa habari ya kukomboa na kubadiliana, ili kuyahakiki yote, mtu huvua kiatu chake na kumpa mwenziwe. Ndivyo walivyohakikishiana neno katika Israeli. Wenzetu mikataba yao ilikuwa ni viatu. Tumekubaliana jambo na mzee Magaya, ananipa kiatu chake na mimi nampa cha kwangu. Tumekopeshana hela hivyo hivyo, bwana mwenye kiatu hiki ndo namdai. Bwana asifiwe. Haleluya. Inakuwa rahisi zaidi. Unajua kabisa kwamba bwana wewe ndio unadaiwa na mashahidi lazima wasimame. Kwa hiyo wakalihakiki hilo. Basi yule jamaa akamwambia Boaz, wewe ujinunulie mwenyewe. Akavua kiatu chake, naye Boaz akawaambia wale wazee na watu wote, leo hivi nyinyi ni mashahidi ya kwamba mimi nimeyanunua yote aliyokuwa nayo Elimeleki na yote yaliyokuwa ya Kilioni mtoto wa kwanza wa Naomi na Maloni mkononi mwa Naomi. Alafu anasema tena, huyu Ruthu Moabu mkewe Maloni nimemnunua awe mke wangu. Tusome wote, makusudi nipate kumuinulia marehemu jina katika urithi wake. Yaani huyu amejiteketeza kabisa, amejikana ndani, wala hana shaka. Wacha nimuinulie marehemu urithi wake. Jina lake, anasema hivi, jina lake marehemu lisikatike miongoni mwa ndugu zake, wala langoni pa mji wake. Leo hivi nyinyi ni mashahidi. Jina la Bwana lihimidiwe. Angalia thawabu anayoipokea. Kuchagua jina jema kuna kufanya upokee thawabu, kuna kufanya upokee utajiri na heshima. Angalia thawabu anayoipokea. Punde tu, aya ya 11, na watu wote waliokuwapo langoni na wale wazee wakasema, naam, sisi ni mashahidi. Angalia maneno yao. Bwana na amfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kuwa kama Raheli na kama Lea, wale wawili walioijenga nyumba ya Israeli. Angalia hizo baraka. Tayari anaanza kuunganishwa kwenye ukoo wa Yesu. Awe kama Raheli, awe kama Lea, waliofanya kazi ya kuijenga nyumba ya Israeli. Maana yake na huyu mama aijenge nyumba ya Israeli. Jina la Bwana lihimidiwe. Amekubali kupoteza, lakini anaanza kulipwa. Wazee wanabariki. Nawe ufanikiwe katika Efrata. Sio marehemu. Umekubali kumuinulia jina marehemu, wewe sasa ufanikiwe katika Efrata na kuwa mashuhuri katika Bethlehem. Kuwa mashuhuri katika Bethlehem. Kumbuka Bethlehem ni mji wa kuzaliwa kwa Yesu. Unafikiri anapoteza, kumbe ndio anaingia anaanza kupata. Sasa sijui yule bwana alipokuwa pembeni hapo anasikiliza hizi baraka anajisikiaje huko ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema hivi, na nyumba yako ifanane na nyumba ya Peresi, ambaye kwamba Tamari alimzalia Yuda, kwa wazao watakao Atakaokupa Bwana katika mwanamke huyu. Usipofahamu Peresi ni nani, siku moja nitawaletea habari kamili. Mwanzo sura ya 38. Peresi anazaliwa na Zera, wanazaliwa mapacha. Kamoja kalianza kutoa mkono, Zera. Mkunga akasema huyu ametoka kwanza, na kawaida sio kuanza na mkono. Kwa hiyo kakarudi baada ya kukosea utaratibu, akatoka anayejua utaratibu anaitwa Peresi, akatoka na kichwa. Mkunga akasema, we mbona umetoka kwa nguvu, si mwenzako alianza? Kwa hiyo Mungu akachagua kuendeleza uzao wa Yesu kupitia mtu anayefuata utaratibu, Peresi. Akaacha huyu anayetanguliza mkono, rushwa na vitu vingine, akamuweka pembeni. Ndio unaona Peresi anakuja kutajwa tena huku. Na mama Tamari alikuwa na watoto wawili, lakini mmoja anaachwa. Vivyo hivyo kwenye tumbo la Rebeka walikuwa wawili, alikuwepo Yakobo na Esau. Anatajwa Yakobo, Esau anaachwa. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ya uendeshaji wa maisha yao. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema hivi, nyumba yako na iwe mfano wa nyumba ya Peresi, ambaye kwamba Tamari alimzalia Yuda, kwa uzao atakaokupa Bwana katika mwanamke huyu. Basi Boazi akamtwaa Ruthu, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna wa jamaa aliye karibu. Jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli. Wamama nao wametoka huko walikotoka, wanakuja kubariki mjukuu. Huyu mtoto huyu jina lake lisiwe la kawaida Israeli, jina lake liwe kuu katika Israeli. Alafu anasema katika aya ya 15, naye atakurejezea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye hakupenda naye anakufaa kuliko watoto saba ndiye aliyemzaa. Aya hii huwa anafundisha wake za watu wanapoenda kwa wakwe zao wawe na sifa kama hizo. Anasema mkweo ambaye akupenda naye akufaa sana kuliko watoto saba. Yaani huyu mwanamke amekuwa bora kuliko watoto wote aliozaa huyu mama. Fikiria alikuwa wa namna gani? Wewe na mkwe wako mnapigana vijembe. Bwana asifiwe. Basi Naomi akamtwaa yule mtoto akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake. Nao wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana. Wakamuita jina lake Obedi, yeye ndiye baba yake Yese aliye baba yake Daudi. Angalia ukoo ulivyokwenda. Na kutoka kwa Daudi anazaliwa Yesu Kristo. Nenda kwenye Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 6, unakutana na Obedi, unakutana na Yese, unakutana na Daudi. Wote wako hapo wamepangwa. Jina la Bwana lihimidiwe. Hajapoteza jina. Kule ameikana nafsi yake, lakini Mungu anaiinua tena, anamfanya kuwa mtu mashuhuri. Kadri unavyomtumikia Mungu ndivyo Mungu anavyokuheshimisha sana kuliko unavyotarajia. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema hivi ndivyo vizazi vya Peresi. Peresi alimzaa Esroni, na Esroni akamzaa Ram, na Ram akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, na Nashoni akamzaa Salmoni, na Salmoni akamzaa Boaz, na Boaz akamzaa Obedi, Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi. Tayari laini ya uzao mteule inakamilika. Na sisi ili tutajwe katika kitabu kitakatifu, lazima tukubali kwanza kumtamka Kristo. Mahali ambapo ningejitaja mimi, nianze kwanza kumtaja Kristo. Ndio tunaimba, mimi nipungue, wewe uinuliwe. Sijui kama tukiimba kweli tutakubali sisi tusitajwe kabisa, Yesu tu awe anatajwa pale. Katika shughuli zako mtangulize Yesu mbele, mtaje Yesu mbele. Katika kila unachofanya mtaje Yesu mbele, utaona akikuinua na kukuweka mahali para. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako umwambie Mungu kwamba niko tayari kulitumikia jina lako, niko tayari kulifuata jina lako siku zote za maisha yangu.